Vipi mpenzi mtazamaji, karibu tena katika chaneli yetu, na kama ambavyo ni kawaida tunakuletea zile habari zote ambazo zina trend pamoja na kumeki headline kila siku. Basi mimi nikuambie tu, kaa nami mwanzo mpaka mwisho ili uweze kujionea yale yote ambayo tumeweza kukuletea. Lakini pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Na hapo utakuwa umetisha kinoma noma zaidi na tutakwenda pamoja. Mpenzi mtazamaji, kama ambavyo tunakumbuka kipindi cha nyuma kulitokea habari nzito sana ambayo ilikuwa inamuhusu msanii mkubwa wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania, na si mwingine ni Bwana Harmonize. Ambapo alikuwa anahusishwa kutoka kimapenzi na Kajala pamoja na Paula, na hawa ikiwa ni mama pamoja na mtoto wake. Yaani Harmonize anakula kuku na yai lake. Sasa zikaenda zile story huku na huku huku na huku, mara polisi mara wapi, lakini wakaja wakasameheana na Harmonize akafanikiwa kumvalisha pete Kajala na familia ikawa inaenda fresh tu. Sasa watu wakawa wanasema au ni kwa sababu Kajala kanunuliwa zile range au imekuwaje? Lakini sasa tukiachana hayo, hivi karibuni kumekuwa na rumors nyingi ambazo zinamhusisha msanii tena yule yule wa Bongo Flava Harmonize kuwa anatoka tena kimapenzi pamoja na Kajala na Paula, na ikiwa hao ni mama na mtoto wake. Lakini pia kwa safari hii kutokana na watu wa karibu kabisa na familia ya Harmonize wanasema kuwa Kajala ameridhia yeye kutoka kimapenzi na Harmonize, lakini pia Paula ameridhia yeye kutoka kimapenzi na Harmonize, ikiwa Paula anajua kabisa Harmonize kamvalisha mama yangu pete, lakini pia ikiwa kabisa Kajala anafahamu kwamba mtoto wangu anatoka na mpenzi wangu ambaye mimi amenivalisha pete. Sasa bwana Mwijaku ameshindwa kabisa kulifumbia macho na akaamua aseme katika mitandao ya social medias kuwa anafahamu hilo na pia ana ushahidi. Lakini pia isitoshe Mwijaku ameshindwa kabisa kulifumbia macho na kwenda kushtaki ustawi wa jamii kuwa Harmonize anatoka na Paula kimapenzi, lakini pia Harmonize huyo huyo anatoka na mzazi wa Paula kimapenzi Kajala, na kusema kuwa anahitaji Harmonize aitwe katika ustawi wa jamii na aulizwe kwa nini anafanya vitendo ambavyo sivyo kwa Mtanzania mwenzake. Yaani huyo ni Mwijaku. Sasa watu wakasema kwa nini Mwijaku aende kusema kitu ambacho familia yenyewe imelizia? Hicho ni kitu ambacho unaenda kumsemea mtu wakati wenyewe kama familia imelizia, kwa nini wewe utoke uende? Lakini pia kwa upande mwingine kuna watu ambao wameweza kumsupport. Lakini pia tumeweza kufanya mahojiano na Baba Levo akaweza kusema kwamba kitu ambacho Mwijaku amekifanya ni kwa sababu tu amefukuzwa na Harmonize Konde Gang, hampi hela, na ndio maana akaamua kwenda kushtaki. Lakini pia hizi zote ambazo zinaendelea katika mitandao ya kijamii ni rumors sana, kwa sababu yeye anaamini kwamba Kajala ni mtu mzima na ana akili, lakini pia Paula pia ana akili. Kwa nini mwanzo walikataa hicho kitendo wakaamua kabisa kucancel mahusiano na Harmonize, na sasa hivi kwa nini wakikubali? Au kwa sababu ya pesa? Lakini pia mwisho wa siku Baba Levo na mwenyewe akaweza kusema kwamba hayo yote yanayoendelea kama wenyewe wameridhia, kwa nini wasiendelee kuzagamuana? Mpenzi mtazamaji, kama ambavyo nimeweza kukuambia kwamba tumeweza kupiga story na mtu wa karibu kabisa na familia Harmonize na wakaweza kukubali kabisa kuhusu hicho kitu ambacho Mwijaku amekisema, lakini wengine wakaweza kusema kwamba wanamzushia Harmonize ili aweze kushuka kimziki, ili iwe hivi mambo ya kiki nini hivyo. Sasa ukweli ni upi? Endelea kukaa nami, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili tuweze kumsikiliza Harmonize ni kitu gani ambacho yeye amekisema baada ya kusikia maneno haya yakiendelea katika mitandao ya kijamii. Na baada ya kusikia Harmonize haya yote yanaendelea katika mitandao ya kijamii, Harmonize ameweza kusema kitu hiki. Sasa kwa nini nyie muingilie mahusiano yangu? Kama mimi natoka na mzazi pamoja na mtoto, ni wao wameridhia. Sisi familia yetu inaishi kwa furaha sana na amani. Kwa nini nyie muweze kuingilia kati? Mambo mengine msihitaji kuyafanya ili muonekane tu na kuweza kumchafua mtu. Mimi kama mimi niko vizuri na familia yangu, lakini pia tuko vyema.
Na tunaendelea kusapotiana katika kazi, au kwa sababu mmemwona Paula anaanza kunisapoti kwenye kazi zangu, yaani akiwa anamaanisha kwenye mziki wa Harmonize, kama ambavyo tunamuona sasa hivi Paula anacheza ngoma za Harmonize, tofauti kabisa na kipindi cha mwanzo Paula alikuwa hachezi, japokuwa watu wakawa wanasema Paula anacheza sasa hivi ngoma za Harmonize kwa sababu tu ameachwa na Rayvanny, na hicho ndicho kitu ambacho nakitumia ili kuweza kumuumiza Rayvanny, kwa sababu kama ambavyo tunafahamu Rayvanny alipokuwa anatoka kimapenzi na Paula alikuwa hataki kabisa ukaribu wa Paula na Harmonize. Na pia Rayvanny alitumia hicho kitu kumuumiza Harmonize kwa sababu Harmonize alimtaka Paula kimapenzi, lakini mwisho wa siku Rayvanny akaja kumpokonya naye akaweza kutoka kimapenzi na Paula. Sasa hivi watu wanasema kwamba hiki kitu baada ya Paula kuacha na Rayvanny, Paula ameamua kukifanya kitu kwa Harmonize, kucheza ngoma zake na kuzipromoti kwa ajili tu kumuumiza mpenzi wake ambaye ni ex wake Rayvanny, kwamba sasa hivi yuko karibu kabisa na Harmonize na anaendelea kumsapoti. Sasa Harmonize akaendelea kusema kwamba mimi kama natoka na Paula lakini pia natoka na Kajala ni mimi, na pia nitakuja nitawaoa wote. Hicho ndio kitu mnachotamani, basi mtakuja mtakiona. Sasa mpenzi mtazamaji, kupitia hayo yote sasa kwa upande wako wewe una lipi la kusema? Hebu dropisha komenti zako hapo chini kuhusu hili ambalo Harmonize amelisema kwamba yeye akitoka kimapenzi na Kajala, lakini pia akitoka kimapenzi na Paula kwake ni fresh tu, kwa sababu wote anaweza kuwahudumia na wote anaweza kuwalisha na anaweza akawapa kitu chochote kile ambacho wanakitaka, kama ambavyo ameweza kumnunulia Kajala Range Rover, zile mbili nyeupe na nyeusi, na lakini pia Paula na mwenyewe pia anazitumia range hizo hizo kutembelea, lakini pia Paula pia sasa hivi amekuwa akionekana akitumia magari mengi sana ya Harmonize kutoka nayo out nini shopping hivyo, na kama ambavyo tunafahamu sasa hivi ana duka lake, kwa hiyo anakuwa anaenda nayo dukani nini na vitu vingine kama hivyo. Sasa we mpenzi mtazamaji, dropisha komenti zako hapo chini na utuambie, je, hayo ni kutokana tu Harmonize anafanya kama mtoto wake au ni kweli Harmonize anatoka kimapenzi na Paula pamoja na mama wa Paula ambaye ni Kajala? Lakini je, Kajala ameridhia kutokana na hili? Dropisha komenti zako hapo chini, mimi nitapita na nitaondoka nazo, na hapo utakuwa umetisha kinoma noma zaidi. Na nikukumbushe kitu kikubwa, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment, na hapo utakuwa umetisha kinoma noma zaidi na tunakwenda pamoja. Lakini pia utakuwa wa kwanza kupata notifications za matukio yote ambayo yana trend, pamoja na kumake headline kila siku. Karibu tena Kim Media, karibu tena na bye bye.